Amjambo wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa mbele yenu katika muda huu nikiwa hapa mbele ya microphone ya Holly Official, ambayo kabisa tumekuwa hapa tukiwa pamoja na ndugu Patrick.
Patrick, tuko pamoja na wasalimu mahali popote mulipo masaa kama na hizi. Ni mimi ndugu yenu, ni mimi mtoto wenu, ni mimi reporter wenu Patrick. Nafurahi tena kukuwa na nyie mu session information ya mchana ya saa hizi.
Patrick, watu wanasema tunakaa wawani.
Bon, ni kweli tunakawa, tulikuwa sur terrain, tuko na batafutia ma information zote na ma réglage zingine zingine juu ya kuoptimization yetu.
Ndio.
Na njo size nafika tunabaletea ma information ziko sur, tulikuwa nafaa nani ma recherche na tuko nafanya ma analyse parce que information natufikiaka, tunafanya analyse, tunauliza watu sur terrain, tunaona ma image, tunafanya vyote ma décryptage mpaka tunafika mu conclusion ya kuwafikisha information. Njo information inafika, mu partager ku bengine, mujiabonner, mu comment, na tutaendelea tuko na kumalisha chaîne yetu.
No, mnajua kama Kolomboka hawezi akawaambia kitu cha bongo, yani mbele ya kusema kitu tunaanza tunageuza lulimi mara saba ili kwamba tupate kupatia watoto wetu ama wandugu zetu ama vijana wetu tuwapatie kinachokuwa kabisa kizuri, chakula utamu sana, eh? Yaani nikwambie vumbi itaruka.
Ndio.
Wandugu wapendwa, tunataka kwanza tupinge kitu ambacho wanaita kugeuza vitu, eh? Yaani kugeuza vitu bazalendo waliingiaka juzi, na hapa wa M23 wanaanza kusema ya kwamba hawakuingiaka, ilikuwaka ni wao tu wale waligeuza mateni banajifanya bazalendo. Batu ya Mungu, acha niwaambie, tukwe tunasikia kweli na kweli tatuweka huru. Tulishajua kama aba bagahoko kazi yabo ni kusema bongo, njo kazi banachuruzia mubongo. Bazalendo ya CNDP wa CNRDP waliingiaka mu Bukavu juzi. Pili, Bilambo Bishambuke iliingia ngambo za Panzi na ngambo za Chai juzi, ngambo za Bagira kuliingia na wengine na wengine. Yani hatutaki tusemeseme oh, waliingia hapa, waliingia hapa, waliingia hapa. Okay, good. Leo bagahoko banageuza masemi aseme no bile mulionaka ikukwaka bazalendo ilikuwa ni shie tu bale tuligeuza mateni tukavala mateni juu tuoneshe gouvernement kama tuko hivi na hivi na hivi na hivi. Bongo yenu ile tunawajua mzuri, mulitosha mateni tuko tunawaona, mulikimbia tuko tunawaona, byote vyenye mulifanya tuko tunawaona, na gisi muliendaka mukashuka pale ku ISP mukajifichika nyuma ile ma institution ya ISP tulikuwa tuko tunaona, na vyote vyenye mulifanya bagahoko bazalendo balikuwa macho, renseignement ya bazalendo iko nguvu sana, hapana kutuletea matralala oh, ilikuwa nishie tu bale tulifanya hivi. Muko mnasikia ile audio iko inatembea tembea sana, oh, bazalendo bakuingiaka ilikuwa ni ba M23 njo benye baligeuza tu mateni bakafanya vile juu baoneshe gouvernement na opinion internationale. Bongo yenu ile tunayua kama ile ni haya inaanza tuma munaanza kusema vile. Mimi ninawaelezea hivi, mwenye batauo iko natembea asiseme, bali baambia hivi pendant 19 heures, à partir ya 19 heures abataki mutu kuonekana mbarabara, mwache njia wazi, mwataonekana mbarabara atakuwa gahoko. Tushabisema sana, si ni vile?
Njo vile.
Yeah. Mwenye ataonekana mubarabara busiku ya Bukavu akipata ya mkichwa asiseme. Weye kama unaona abakuingiaka, bakia kwako kunyumba, utabaona sasa na macho yako kwa siku kidogo hapa, maana bitu binataka bibadilike. Patrick, bitu binataka badilika.
Vitu vinatafuta badilika, tulisikia ma voice zenye baka huko wanatuma fasi yote, wanatuma fasi yote za kupersuader population ke ni yabo Omumaiko abo tunaya bazalendo tunabajua bien na tunaya bakahoko nabo tunabayua bien. Alors hii batu banaweza anza jiuliza, oh, jwani balikia bakaenda, balikia bakaenda. Mwile maneno pale nyeko Bukavu saa hii. Bukavu kila mtu iko mu piège. Jwani mimi nasema vile paske musiku zenye ziko hapa mbele Bukavu, mtu mwenye asikie lwake lunamwona. Bazalendo benye balifika ilikuwa tu ni groupe moya. Alors kuko makwe zote kwenye kuko bazalendo banapenda ba encercler juu baangalie kisi bata récupérer ville yetu ya Bukavu. Alors wale batu wenye biko nasema oh, muzalendo haiko, muzalendo haiko, ni vitu vya bongo vinamuona. Wakati utatia masikio nguvu aseme oh, mie 20 mi naenda 22 mi naenda barabara patire ile masa mwenye ko barabara ikahoko mwenye atakufa e bwana, kazi yake tushapima ba prévenir akosi ndio mimi nazisema kwa ile sujet mzee wangu.
Tusikie kisi bazalendo bopeke banasema kwa ile sujet. Chers compatriotes de Bukavu, Bizimana, faites attention car les rebelles du M23 viennent d'être installés à Bizimana. Nous, les Wazalendo, nous sommes bien préparés pour les chasses à partir de 19h. Chers compatriotes de Bukavu, restez chez vous à partir de 19h. Hein?
Message iko clair.
Iko clair.
Anawambia opération zabo paske kufanya opération mchana na wakati ya watu batoto biko nafata batu iko nguvu sana.
Iko nguvu.
Alors ile ma 19 ndio tiriko dégagé batoto bazalendo ni batoto banawa mugini bien. Amtasema seo abataona, hapana, ile ni kazi yabo. Musema ubu siku ae ah ah vile mubiache nyi musikie tu mwikale kunyumba, tusisikie tena wengine population yenye itende kona kufa. C'est vrai kila mtu siku yake na kuwaka me ya maana yenye ufanye usikie tu kwanza.
Na baache kufotola batu wenye biko banaingia, bafotole wakati bitu binaisha, eh? Mukamate mafoto nyuma ya celebration, tukiona banakamata fasi, lakini musianze kamata BATOTO ya mama biko banaingia biko banajipanga maposition ile, hapana, tunakatala kabisa ile bitu ya vile haiko bitu vya mzuri, mesdames et messieurs.
Banasema hivi ke fasi yote kwenye wazalendo walikuwa biko napita kutoka tu bakahoko banapafika
fasi yote.
Pourquoi bakahoko baliwa exactement ile position zote? Eske ni balozi?
Kuko jamaa mwa banamuita Kado njo mwenye ikwenda na baonesha ile mafasi yote kwenye bakaoko biko wanapita. Kado, tunakwambia faites attention parce que tuko vigilant kwako, ulishatiliwa ko please kusura utapata cha mtemakuni. Ndugu Kado. Huyu Kado ni mtu ambaye anajulikana pale Bukavu, amejiita Enjo Pomba. Anasema Enjo Pomba jua na nyangula machuma. Sasa Kado balisha kumtia mu point finale, donc ni kusema siku bakaoko banakamata pale ba pardon, sorry, munisamehe sana. Siku bazalendo banakamata Bukavu, Kado aingie mwese ajifichike.
Njo benye tuko nasema hivi muko na matelefone tunaitika na njo si bakao na weko na ile ma video zenye mlikuwa mko na pana ile mafoto njo yenye ilikuwa na saidia renseignement kubaka huko. Batoto wa mama wanapita hapa, bakoko banapafika, banapita hapa, bakoko banapafika. Njo maneno yenye tunatia batoto wetu tena mu danger na population nyingine mu danger juu tu ya masikio nguvu ya watu wenye bapendi siki. Ordre yenye iko hivi iko mtu yoyote mwenye atende kona picha mzalendo kwenye anapita, ordre ya kumpiga masasi ayo isha kwa donné. Alors mujilinde, musipende kila mtu mwenye anamfilme anaonekana sakisi ni adui.
Na ni adui tu.
Tusikilikane.
Koma tu unaweza filme mtu niko unapita na kukwambia umfilme.
Banasema wakati ya kufilme itakuwa mkwe patient, matelefone zenu mutazitosha tu, mapare mutazitosha tu.
Celebration na drapeau tutapandisha.
Mesai murumie watu, musitie watu wa maisha watu biko tukombola Mu danger saa hii.
Juu wakati yenye una photo la vile unakamata photo yako unaipeleka na unaituma mu magroupe différent, déjà adui mwenye ko muzile groupe anapata renseignement yenye atapana na hapa kabisa banaweza kia babomola pale na drone.
Biko fasi yote bakaoko, biko fasi mu magroupe zote zemuko nazo, nabo biko na kuishene yetu, ma information zetu nazo banazionaka.
Banazisikiaka sana.
Banazisikiaka, banayoya vitu byote. Alors tuko na baprévenir.
Shi tuko batu benye tuna atubaogope, tuko tunabaambia juu mushene yetu kwa tushanza batosha.
Ndio.
Mu groupe yetu tushanza tosha bagaoko bote, tushabaambia batoke kabisa, atubataki mu groupe, lakini hawezi kataza mtu kusikia, sababu naye inabidi tu asikie kama tuko tunamtafuta.
Ndio.
Wandugu wapendwa, leo hapa ku Isder uchini ngambo ya Isder huko napatia ku Isteme Bagahoko mwimiti ya lycée hapa banatiamo gari yenye iko na kibunduki banaita silaha msaada. Na wao wamepanua hapa, tujajua ni kitu gani ambayo kinatuma wamepanua hapa, lakini tunajua kama kila kitu kyote kiko na mwanzo na kiko na mwisho, si ni vile? Kila kitu kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Wandugu wapendwa, msiogope, njia itakuwa mzuri. Burega Bukavu, Burega Bukavu, Bukavu Uvira, vitu vitakuwa mzuri à bientôt, sababu tuko na batu benye tunajua kama biko banapigania budongo ya mababu nao watashinda. Wandugu wapendwa, tunawajulisha tunakuja hapa kwetu mjini Goma. Mjini Goma leo kulishinda ubaridi, Kulishinda ubaridi sababu huku yulu ngambo ya MONUSCO yulu ku makaburi ya bazungu ya zamani kule banapeta Rusayo. Mabombe zilikuwa zinalia kule, tulizania ni maradi, kumbe ni mabombe zilikuwa ziko zinalia kule. Mais jusqu'à maintenant tungali tunatafutisha banani groupe gani yenye inapigana kule, na hapa ni hatari sana. Ingine habari yenye iko hapa mjini Goma ya kutetemekesha ebwane, batu balikuye ukikia na $300 banakupatia ngapi?
Ni ukikia na 440 banakupatia masomo ziko environ 700.
700.
Alors ile business yenye inaendelea, ile matrafiki zinaendelea pale Ndosho ni kitu kenye hatuyajua bien, mais kenye tunapenda tuambie population bafanye angalisho.
En tout cas,
bafanye angalisho parce que hii situation tushasikia ma inavuma sana, inavuma sana kabisa. Batu wanauzisha maparcelles huku, batu wanauzisha maparcelles, donc
haiko avec na haiko coopérative, ni batu tu benye banakuya na bimafranga byabo Donc ukiwapatia desa banakupatia bo banakupatia 500.
na mafranga. Ndio vile.
Ukikia na 500 banakupatia ngapi?
Donc ni mabanenda biko tuna multiplier, biko
Donc utajiuliza hizi franga zinatoka wapi? Lakini nikikumbuka maanezi moya pale Bukavu na hapa Goma kulipitikana kitu banaita tontine Ibere. Munakumbuka Ibere gisi alikula franga za batu pale kukimbangu, eh? Wakati ya tontine, mon frère, rafiki yangu, sio kama ulikuwa huko, lakini ilikuwa ni matata kabisa. Mimi mwenyewe niliwahi kutia ko karibuni ma $500 à l'époque na bakasomba yote kabisa. Ibere akazola franga zote akaenda nazo, na mpaka leo hakuna gouvernement ilimtiaka mu justice. Sasa tunaona aba nabo banakuya pour kukuya kuiba mali ya watu. Population ya Nord Kivu, Sud Kivu, muwe makini kabisa. Kolo Mboka iko hapa juu ya kubambia ukweli. Tunapenda population yetu sana, na tunapenda tuambie population yetu ukweli kabisa, ukweli yenye haina muvumbi, paske shie tuko mecho ya population. Tunapenda tubambie kama muweke franga yenu muzuri, bule bwenye bungi basaidia muvita, bule bungi basaidia mu wakati ya kukimbia, mubuweke muzuri. Shetani kilukula anakuya kula tena franga yenu. Huyo ni Ibere de, eh? Ibere de anakuya kula franga tena hapa.
Kuliko baikule vile umone ito hata mukanisa, basi unashukuru Mungu.
Umwe kabisa para kupoteza franga kiujinga hivi.
Ile ni kupoteza kiujinga.
Parce que ni hii maneno tu itakuwa na mwisho na kumbe wataperdre tu.
Bo, unaiwa watu wanapendaka kudoubler mabitu.
Kama una franga yako investir tsa mu buchuruzi wenye utaona kukula kiloko polepole, mais unapana franga la abstrait tu hivyo, unaipana unachunga wakupatie tena, haiko sasa unapana na wanakupatia pale pale. Unapana unachunga 2 semaines.
Donc weye unapana zako unaenda, kisha après deux semaines unarudia kukia kamata zako
Kisha unaenda. 2 semaines unakuya banakupatia zingine, donc banakurudisha zako na maintérêts yule enjole.
na maintérêts. Sasa banakwaka banazichuruza juu zivimbe wala binakwaka
Atuyayua kabisa ile politique yenye bale batu biko natumikisha.
eske na ile deux semaines yenye unaenda fanya kunyumba utayua danini kama habata kutokea nyuma ya mlango?
Njo question sasa, watu inaomba kutumikisha akili, bujinge siku ya mingi sana. Musipende franga zenye mutumikie, musipende argent facile, batabakula tu bure na munakia jikutana mu maskini. Ile mafranga za vile ni kuko ba mama hapa nje kuna besoin tu ya $20 juu baanze buchuruzi 20 tu, na banalipa masomo ya batoto, banalipa manyumba, banakula.
20 dollars leo haviwezekani, mataxes zenye Bagahoko biko banatia hapa avant vilikuwa vinaitika.
Malgré avant bilikuwa nakuwaka kwa watu wanaishi tu na capital ya $20, mama anauza tomate, anauza bunga na maisha inaendelea.
Ndio, na maisha inaendelea.
Alors usipende kwane ma 400 ma $200 juu tu ya vitu venye aona.
Leo Bagahoko atibiko nalipisha tena mtu mwanachuruza soja ku barabara.
Donc ni mateso tu, kama mateso apata pale tena upoteze franga mu vitu vya hivi havitasikilikana kabisa.
Ni mateso, ni mateso kabisa. Wandugu wapendwa, mnaendelea kusikia, hii ni mimi wenu Kolomboka pamoja na Patrick tukiwa hapa mbele ya mikrofoni ya Holly Official kabisa. Nikwambie tu kama mambo inaendelea kuyoyoma katika muji wa Goma, Nord Kivu. Hapa kabisa tuko tukiwapatia moja kwa moja kabisa. Ndugu zangu, muwe makini sana, muwe makini sababu adui iko na njama nyingi sana ambayo ni njama za kuangamiza. Nakumbuka kama Biblia inasema kazi ya shetani kuiba, kuua na kuangamiza. Fanyeni angalisho basi kwa haya. Acha tuende katika page internationale.
Ku niveau ya nani sport, page sportif kwanza. Jana ilikuwa finale ya Super Coupe d'Europe. Donc ni compétition, ni finale inakamataka champion wa Ligue des Champions na Europa League. Alors kisha wale bambili banakutana, ilikuwa finale ya Paris Saint-Germain na Tottenham ya Angleterre. Alors match ilikiaisha 2 buts partout. Kuma penalty njo PSG ka parvenir kugagner, njo ina enregistre deuxième coupe yake internationale mu hii saison. Na CHAN inaendelea leo, ni watoto wa mama Leopard banaingia tena na 19h, ni troisième match yao, batacheza na Angola à partir ya 19h. Na match ya kwanza mu groupe A ni ya Maroc na Zambie, ni match yenye iko napitikana sai ni en direct mu émission yetu ya magharibi.
Okay.
Tutawaletea information na résultat za match. Ku niveau politique, ku page internationale, ni réunion zenye ziko ana ni na menace yenye Iran inatoshia ba groupe zote, ma pays zote zenye zinasoutenir Israel mu masemaines zenye zinapita na mwezi yenye inapita. Israel iliparvenir kuattaquer na kuenvahir nani Iran na kwanza bombarder ma centrale nucléaire zote za Iran. Alors Iran imetosha menace na jana, journée ya jana baliweza funga 21,000 personnes service za renseignement, bana baaccuser muko 5000 ma nombre fulani fulani zenye banakuwa accusé njo balikuwa pana ma information, ba espion balikuwa bashaingia mu Iran. Alors balifunga, muko ba étranger ba mingi, muko ba israélien ba mingi, muko ba américain, muko ba arabu wengine balikuwa pana ma information. Alors tunachunga tuangalie communiqué officiel mu niveau ya international juu ya ile capture ya bale 21,000 personnes yenye ilikuwa mu pays ya Iran. Njo page internationale na page sportif tulikuwa tunabatayarishia. Mu émission yetu ya kufata tutabaletea madétails za mingi kuhusu situation yenye iko napitikana nje ya mipaka ya Kongo. Tunaendelea na mzee wetu Kolomboka, nabapatia nani na kubalaga ili tuangalie gisi tutawatarishia habari zingine moto moto.
Yes, Patrick, kabisa mambo ni sawa kabisa, page internationale kabisa, vitu biko matata hapa mu Nord Kivu, vitu iko matata kabisa.
Na page internationale mmesikia nyinyi wenyewe gisi Iran, Iraq, vitu viko matata kule. Mwasikia gisi maraba Netanyahu hajasema kitu.
Oh, Netanyahu anaendelea tu maopération zake mu Gaza Iko déterminé na gouvernement Israel isha approuvé le plan yake ya kukamata tu Gaza, ya déplacer les populations.
Gaza. A déplacer les populations, mais
Alors communauté internationale ayo lakini hayaitika, Mais Israel ayo isha approuvé les idées zake.
Hayaitika. Asante sana wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka. Kama vile munavyosikia, munavyoona, mambo ni utamu sana kabisa, nikiwa na morale kabisa, nikikwambia tu kama niko pamoja na Patrick hapa.
Asante asante, tunaombea Mungu mshinde vizuri.
Magharibi njema kwenu nyote, asante.